Kwanza naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Mbeya na mikoa mingine ya nyanda za juu kusini kuja katika banda letu hili la Chunya, kufika kujionea mambo mbalimbali, bidhaa mbalimbali zinazopatikana katika wilaya yetu ya Chunya. Hasa malengo makubwa ya maonesho ya Nane Nane hapa ni katika kutoa elimu katika nyanja ya kilimo, ufugaji, uvuvi. Watu waje wajifunze hapa na Chunya, vitu vyote hivi vipo. Sio hilo tu, bado tuna vitalu vya uwindaji. Wanaweza wakaja hapa wakapata elimu kuhusu mambo ya uwindaji, lakini wapate mambo ya kilimo, wapate mambo ya uchimbaji wa dhahabu, lakini pia waweze kujifunza masuala ya utunzaji wa mazingira. Maana halisi ya maonesho haya Nane Nane ni watu kuja kupata elimu. Kwa hiyo watu waje hapa, tumejiandaa vizuri, tunao wataalamu wanaweza wakawafundisha. Waje wapate somo hapa ambalo unalipata kwenye banda kwa wakati mmoja, kitu ambacho kama ukitukuta huko unaweza ukahangaika kutumia gharama kubwa kuja kujifunza. Lakini kwa sasa wataalamu wetu wote wapo, unapata kwa gharama nafuu, vitu vyote utavipata ndani ya banda kwa wakati mmoja.
Cha msingi hapa ni fursa ya uwekezaji kwenye kilimo, kwa maana kwamba uzalishaji wa alizeti za kutosha, kwa sababu tayari viwanda vipo. Lakini pia tunataraji kwamba fursa kwenye uwekezaji wa kilimo cha mahindi, mahindi kwa sababu yanachakatwa tayari, tuna kiwanda cha unga. Kwa hiyo tunataraji kwamba wakulima watakuwa na soko tayari ambalo kiwanda chetu kipo hapa cha Chutco, na tunaona kabisa unga uko hapa na uko vizuri kabisa kwa matumizi ya binadamu. Lakini pia tuna wajasiriamali wengine ambao wanasindika. Tuna mjasiriamali wa asali ambaye anachakata asali kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Chunya, na tuna asali ya nyuki wadogo, asali ya nyuki wakubwa. Hii yote ni uwekezaji ambao ni fursa ambao ipo Chunya, aidha kuchakata asali au kufuga asali nyuki, ambao nyuki kuna misitu mikubwa Chunya na maeneo makubwa ambayo unaweza ukaweka mizinga yako ya nyuki na ukajipatia kipato kupitia asali. Lakini pia tuna wajasiriamali wanaosindika mafuta ya alizeti kama tulivyoona kiwanda cha Chutco, lakini tuna kiwanda kingine ambacho kinaendelea na chenyewe kuchakata, kipo Makongorosi, ambacho hicho nacho ni kiwanda kikubwa kinahitaji malighafi ya kutosha. Kwa hiyo hapa tunataraji kwamba soko la mafuta ya alizeti ni kubwa, na kwa sababu ni kubwa tunahitaji wawekezaji kwenye kilimo cha alizeti.
Kwa hiyo hizi picha zote mnazoziona hapa zote zina reflect maliasili zinazopatikana Chunya, lakini pia bado tunazidi kufungua wigo mkubwa kwa uwekezaji wa uwindaji wa kitalii. Wale wanaotaka kuendelea kuwekeza Chunya tunawakaribisha.
Nimekuja kwenye banda la Chunya, nimejifunza vitu vingi sana, nimepima kilo, nimepima urefu na pia nimenunua accessories kwa dadangu hapa. Accessories ni nzuri sana. Asanteni kwa huduma yenu nzuri.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.